81, 82, 83, 83, 84, 84, 84, 85, 85. Ndo ndogo bei yake, ndo kama hilo hapa, na ndo nachukua hilo. 85, 85, 85, 85, 85, 85, 85, 85.
Changamoto tunayopitia sasa hivi kwamba vitu vyenyewe havipatikani. Wavuvi wanaenda baharini lakini nini vitu havipatikani na manunuzi yanakuwa ukikuta vinavyopatikana bei zake zinakuwa kubwa. Mfano dagaa sasa dola lita 3 tunanunua mpaka 25,000 kwa sasa hivi. Kwenye kukaanga nako mafuta yamepanda bei, tunakaanga shilingi 9,000 mpaka 10,000. Tunaathirika kutokana na mazingira, sababu kama ndivyo mimi ninasomesha, ina maana nategemea watoto wapate nauli ya kwenda shule, wapate riziki ya kula nyumbani, na mimi mwenyewe pia nipate riziki ya kula, kuna kuugua. Ina maana changamoto tunayopata ni kubwa kutokana na nini? Vitu vyenyewe havipatikani na biashara ukibeba nayo mtaani saizi hali ngumu.
Upatikanaji wake ni mchache, wanapatikana samaki wachache, wanunuzi wanakuwa wengi, kwa hiyo yani tunapata shida. Chache, wanunuzi ni wengi, kwa hiyo samaki yani bei zake yani zinakuwa kubwa sana, yani unanunua hadi faida, unainunua pale pale mezani.
Samaki hakuna dagaa, chombo za Msumbiji kama unavyoona zinaleta mbao tu. Wavuvi wetu wa Kimtwara Mtwara ndio hao unayoyaona haya, kuna samaki tu kidogo sana. Tangia kutoka saa 11 alfajiri wanakuja kurudi saa 6 ya mchana, hakuna chochote ambacho wamepata. Bei ni hali sana, kwa sababu kama jana nimeuza vibua plastiki ndogo shilingi 85,000, vibua mbono anaitwa 85,000. Kwa kweli bado samaki ni gharama sana, hamna samaki.
Bibi Kololo, biashara yangu ni kuuza dagaa na samaki. Nimerudi hivi hivi kwa sababu samaki hawajapatikana, wavuvi wamerudi hivi hivi bila kuvua. Hii napata mwezi wa pili, toka mwezi wa 7 na huu wa 8.
Biashara hizi zina changamoto, watufikirie. Kwa maana kama Mama Samia aliko huko au sijui wanataifa waliko huko, watufikirie wananchi wao. Tunaumia sana, tunahangaika, bila hivyo maisha hayaendi. Tunakuwa wageni wa nani? Tunategemea taifa na serikali. Kwa maana hiyo sisi tunaomba mchango watufikirie, vitu vipungue bei. Tunasomesha kwenye ushuru.
Upatikanaji wa samaki mgumu kwa sababu samaki kila mwaka tumezoea. Kila mwaka ikifika mwezi wa 7 na mwezi wa 8 kidogo hali inakuwa ngumu ya samaki. Samaki wana utaratibu, samaki wana utaratibu kama viumbe vingine. Huaga kila mwaka ikifika kuanzia mwezi wa 7 na mpaka mwezi wa 8 samaki huwa wanaenda kwenye mazalia, yani kwenda kutaga. Kuna sehemu wanaenda kutaga samaki. Kwa hiyo hata wachache ambao wanapatikana sasa hivi utakuta ukiwapata wanakuwa na mayai tumboni, kwa maana ni wakati kipindi cha samaki kwenda kutaga kila mwaka. Kwa hiyo kama sisi watu wa pwani tumezoea mifumo ya samaki ni mifumo kama ya wanyama wengine. Kama unavyofahamu nyumbu, kuna kipindi wanatoka Tanzania wakaenda Kenya, baadaye wakarudi Tanzania. Samaki kwa hivyo hivyo, kuna kipindi wanaenda maeneo mengine kwa ajili ya kwenda kutaga samaki. Lakini kianzia mwezi wa 9 samaki wanakuwa wengi na wengi wanakuwa wadogo wadogo kwa sababu tayari wameshazaliwa tayari. Kwa hiyo ndio mifumo ya samaki. Kwa hiyo kama sisi watu wa pwani tunafahamu kama kipindi hiki sasa hivi hali ya hewa nzuri, haina shida yoyote, lakini samaki hakuna. Kwa hiyo ni kipindi cha samaki kwenda kutaga mayai.